Kwanza nianze kusema ukweli. Hakuna awamu ambayo imejenga barabara katika nchi yetu kuzidi awamu ya sita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mahali ambapo sasa hivi hapajengwi barabara. Ukienda mijini barabara, mwenyekiti, zinajengwa. Ukienda vijijini TARURA wanafanya kazi ya kujenga barabara. Mimi naomba nichukue nafasi hii ni kwa mara nyingine nishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita na nipongeze kwa kujenga barabara nchi nzima. Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kwamba Tanzania iko bize sana sasa hivi kwa miradi ya ujenzi wa barabara. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwa Mheshimiwa Waziri Mbarawa. Mwenyekiti, hii Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hii ni wizara pana sana. Ni wizara ambayo ina shughuli nyingi sana. Amesema Mheshimiwa mbunge jana pale, hii wizara ina taasisi 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuchukue taasisi moja tu ambayo nashukuru waheshimiwa wabunge mmeiongea sana, taasisi ya TPA, bandari. Mwenyekiti, bandari ni lango kuu la uchumi. Na kweli kabisa waheshimiwa wabunge, mimi niwapongeze, mko very positive na kupata wawekezaji wa kusaidiana na serikali upande wa bandari. Iwapo ile bandari tutaitumia vizuri, serikali itaangalia vizuri, na sisi wabunge tukaridhia, tunakwenda kukombolewa nchi yetu na bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa na gugo sana na kuangalia. Ukienda India, tukubali waheshimiwa wabunge kwamba Wahindi ni wachumi wazuri. Wenzetu India wametengeneza wizara maalum ya bandari ambayo inaitwa Ministry of Ports, Shipping and Waterways. Wametengeneza wizara maalum kwa ajili ya bandari. Kwa sababu gani? Wanajua uchumi uko kwenye bandari. Mimi nimesema tu, sijasema zaidi ya hapo. Sijasema zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudi jimboni kwangu sasa. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza tena. Nimesikiliza hotuba yako vizuri mno. Niende kwenye kifungu chako cha namba 106 ulipoongelea barabara yangu ya Mkomazi Kisiwani Same. Naomba nikushukuru, si mimi, wananchi wa jimbo la Same Mashariki wamenituma. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Waziri Mbarawa, tunakushukuru sana. Tunakupongeza kwa sababu hii serikali ya awamu ya sita imesikiliza kilio cha wananchi wa jimbo la Same Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Same Mashariki silisemei kwa ukubwa, kwa ukorofi. Tarafa mbili zote ziko milimani. Narudia, zinalima tangawizi 72% ya tangawizi ya nchi nzima. Tarafa ya chini, tarafa ya Ndungu, inalima mpunga, inalisha Kilimanjaro, inalisha Tanga. Lakini tulikuwa tunakwazwa na barabara ya Mkomazi Kisiwani Same. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru, wananchi wamenituma nikushukuru sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu la 116 limeniambia kwamba barabara ya Mkomazi Kisiwani Same sasa imepata wakandarasi wawili na inajengwa kwa kiwango cha lami kilomita zote 97. Mkandarasi wa kwanza anaanza Same Kisiwani Mroyo kilomita 56 na point 83. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Mkandarasi wa pili anaanza Ndungu Mkomazi kilomita 36. Mikataba hii itasainiwa mwezi wa sita ambao ni mwezi ujao. Mheshimiwa Waziri, naomba nikwambie kabisa wananchi wameshona nguo, wanaume wameshona suti, wanawake wameshona vitenge. Tutakuwepo kwa wingi sana mwezi wa sita utakapokuja kwa ajili ya kusaini mikataba hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sisi wananchi wa Same Mashariki, huu ni ukombozi mkubwa. Ni ukombozi mkubwa. Jimbo hili lilizaliwa mwaka 95. Mbunge wa kwanza alikuwa ni Daniel Yona. Alizungumza akiwa waziri. Huku akiwa waziri alifanya kazi kuhusu barabara hii. Nikaingia mimi kwa kipindi cha miaka 10, kila wakati nazungumzia barabara hii. Akaingia mdada pale, alipoingia naye akazungumza na mimi, nikaingia saa hiyo hiyo nikawa mbunge wa kuteuliwa, nikasimama imara nikizungumzia barabara hii. Nimerudi sasa nazungumzia barabara hii, lakini awamu ya 6 tunaishukuru, imetusikia, imetupa barabara hii. Asante sana Mheshimiwa, nashukuru sana serikali. Mimi sasa nazungumza kwa uchungu sana kuhusu Dar es Salaam. Nazungumza kwa uchungu mwenyekiti kuhusu Dar es Salaam, na naomba serikali mnisikilize vizuri. Dar es Salaam yalikuwa ndiyo makao makuu ya nchi yetu tangu tumeitwa nchi. Awamu ya 5 ndiyo imekwenda kufanya kimatendo kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam inajengwa barabara nzuri sana, lakini Dar es Salaam ina tatizo kubwa, mvua zinaponyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali inisikilize, si tumi, inisikilize. Rais Samia Suluhu Hassan aandike historia, aandike historia ya kuitoa Dar es Salaam kwenye matatizo ya maji wakati wa mvua. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Sisi tuna mainjinia wengi sana. Ukienda TANROADS yenyewe ina mainjinia 306 walioko kwenye ajira za kudumu. TANROADS hiyo ina mainjinia 238 walioko kwenye ajira za mikataba. Hivi wanashindwaje hawa mainjinia kukaa chini wakatumia elimu yao wakaondoa lile tatizo lililoko mkoa wa Dar es Salaam? Mjue ni kweli Dodoma ni makao makuu, lakini hata kama Dodoma ni makao makuu, Dar es Salaam itaendelea kuwa mji mkuu wa kibiashara. Na Tanzania tukubaliane kwamba Dar es Salaam bado itaendelea kuwa ni jiji ambalo linavuta watu na linapendeza mpaka mwisho wa maisha ya kuishi huku duniani. Sasa mimi naiomba serikali kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan asimalize kipindi chake hiki cha kwanza kabla hajatatua tatizo la maji yanayoungama, yanayojaa na kukosa njia, wananchi wanashindwa kuendesha magari. Mimi juzi alipokuja makamu wa rais nilistuka nikasema atashindwa kupita akitoka airport. Mheshimiwa, naona nimegongewa kengele, lakini naiomba serikali itumie mainjinia wote tulio nao kipindi hiki hiki cha Mama Samia cha kwanza iondoe matatizo ya mkoa wa Dar es Salaam. Mainjinia, tumieni elimu yenu. Mheshimiwa Mbarawa, una mainjinia wengi, kaeni mwangalie hili tatizo.
Asante sana Mheshimiwa Anna Malecela.
Naunga mkono hoja. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.